Ukasema wacha nikae na ikufanyiwa ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ili ujue you are a candidate, hiyo rent uko sangi.
Ukitaka ujue you are a candidate of deliverance, ikifika hiyo end month,
You don't strain. You pay for 3000. Unapatanga haraka. Bwana asifiwe.
Ni kwa maana mwenyewe amefanya ibada.
Na hizi nyumba tunaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yeye alitoa sadaka ili ajenge, wewe hukutoa sadaka ili uingie.
Pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Listen. Listen. Hii nyumba pengine ni ya yatima. Walinyang'anywa. Wako mahali wanalianga. Wakisema Mungu tusaidie. Mungu tukumbukange. Tulipotezanga shamba yetu. Na tujui ilienda wapi. Hayo machozi yako wapi? Kwa hiyo mchanga.
Iko hapa.
Na wewe unaishi wapi?
Hapo hiyo mchanga. Unakuja unaingia any month.
Imelaaniwa.
Pesa yako lazima inaingilianga mahali. Ni lazima kakitu kafanyikange kwa hiyo nyumba. Pesa yako ingiliange hapo.
We need deliverance. We are candidates for deliverance.
Amen.
Hizo tunyumba tumekaa sio twetu kusema utakaa miaka yako yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijipata hiyo nyumba uliingia, haukuitolea sadaka, haukuifanyia ibada, you are a candidate for deliverance. Unahitaji kuombewa hiyo nyumba ifunguliwe.
Bwana asifiwe. Kuna nyumba moja nilienda kuangalia mahali. Nikaambiwa ni 7,000 two bedroom. Hey. Kaangalia tena. Jonathan na Mimi wakaniambia pastor ama. Mimi nyumba ni kubwa ama. Ndio sawa, nikapata 7,000. Sema nitumie mwenyewe. Nikasema sio mtumia. Ben knows the story about the money. Sitaongelea hiyo pesa. Ben knows. Only Ben knows the story about the money. Hey, angalia hivi akasema ha? Mimi maishani mwangu mke wangu anajua sijaipoteza pesa. My wife knows. Mimi sijaipoteza pesa na ikipotea naipata tu. So nikashindwa pesa imeenda wapi?
Na ni 7,000 ndio nimepata mwenyewe, tumeongea.
Pastor, leta hiyo pesa tuingie. Hey. Mke wa Mungu akaniambia, pastor, hiyo nyumba usipochukua tutahamia.
Wao watoke ile yao
Waende two bedroom. Hey. Nikamwambia Mungu, hii nyumba nipe ufunuo. Na hii nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu nipe ufunuo wa hii nyumba. Hallelujah. Ni nyumba nzuri, haina watu, tulikuwa waina watano, lakini ni two bedroom, 7,000. That house is cheap. That house is cheap. Lakini cheap kukunasa. Bwana asifiwe.
Cheap ikupatie. Ukipata kanyumba cheap
nasema kai, huyu mtu ajui mambo yake, anajua mahali anawataki. Bwana asifiwe. Anakuchukua 7, lakini kila end month anajua vile atachukua. Atakuwa anajua vile atawapatia. Bwana asifiwe. Na unabakia tu kwa hapo. Pastor, hii siendeleangi, sio wewe, toka hiyo nyumba.
Hakuna amen. Hallelujah. Toka kama unapata you are not doing any progress, toka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hiyo nyumba kama haina utukufu wa Mungu itoke.
Bwana asifiwe.
Na ukaishi nyumba iko na utukufu, sema hallelujah.
Na hapa ndio ninaongea. Mungu awabariki watoto. Mungu anipe neema nisiongee sana. Pornographic material.
Amen.
Pornographic material.
Amen.
Kuna mtu hizi simu zikichukuliwa, kuna simu ukichukua unapata kila kitu ni password, kila kitu password, kila kitu
ni nini na vichapa.
Hallelujah. This material, let me speak now. Hallelujah.
Amen.
When you watch them, you attract something.
Hallelujah.
In your mind.
Hallelujah. You are attracting spirit. Unaambia pastor, mimi siwezi kalala. Ndio, najua huwezi ukalala, lakini ni roho unabeba kizazi cha namna hii. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And to know you are a candidate
of those material, angalia mavazi yako. Pastor, leo unaongea, pastor, leo unaongea aje?
Amen.
Ndio ninaongea. If you know you are a candidate of hiyo roho, angalianga material, angalianga kile unavalianga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kinakuwa programmed.
Bwana asifiwe.
Kwa kile kiliingia.
Let me tell you this. Sex is only meant for marriage. Bwana asifiwe. So if now you are watching people, you are encouraging sin. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you this.
Pornographic material
zinaletanga masturbation.
Lesbianism. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata you alone can satisfy yourself. Hallelujah. Na unaponiambia pastor tunaenda mbinguni,
Ndio tunaenda mbinguni lakini
uko umefungwa. Hallelujah. Mbinguni unaweza fika uko umefungwa. Bwana asifiwe. Mimi sikatai mbinguni sio yangu, unaenda, lakini kufika ndio ngumu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kufika mbinguni ndio ngumu,
sio yangu. Mimi nakusaidia tuende, hata mimi naenda. Bwana asifiwe.
Na nikiona unipeleki na kuacha ili mimi nifike. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa maana sababu ya kukutana hapa si kitu kingine,
ni kwenda mjini huo. Bwana asifiwe.
Na huo mji mpendwa, hautaingia kila mtu.
Amen.
Utaingia watakatifu, utaingia waliokombolewa, au ndio wataingia mji huo. Kwa hivyo nakuja nikusaidie ili tukaingia mji huo, ili hiyo siku ikifika mpendwa, tukakuwe candidate wa kuingia.
Hallelujah.
Amen.
Sema pastor, inapiga hii picha ya huyu mwimbaji wa nani wa Amerika, simjui vizuri, akiwa uchi, unaitandika kwa bedroom, picha kubwa, akiwa uchi. Ukilala lazima unapita hapo, unaiangalia,
You throw your eyes.
ndio ulale. Ile roho inakuingianga hapo ni yake, Beyonce ni yake. Bwana asifiwe. Unapata wa form 2 na you are dating a teacher. Na uoni uongo, hauogopi.
Hauna kale ka hauogopi.
Bwana asifiwe. You are married, you are married. Yes, you are married. Uko na bwana, lakini wale wa bwana uko nao nje, they are uncountable. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni roho ilikuingia baada ya kuangalia hizi vitu. Bwana asifiwe. Ndio wewe ni mzuri, ni mwimbaji, hatukatai, lakini uko oppressed. You need deliverance.
Amen.
Bwana asifiwe.
You need deliverance.
Amen.
Kuna vitu umebeba ambazo zinakaa hivi tu
Unaangalia pastor, tunaenda ndio, tunaenda, mimi sikataangi. Tunaenda, lakini uko chini ya mateka. Bwana asifiwe. Simu ukinunua bundles, hakuna kitu kingine. Safaricom niliambia Mungu siwache kupeana free. Nilikuwa naambia Mungu siwache kupeana free data 100 MB imeharibu kizazi chetu. Unapata free MBs pa 100 pornographic site. Bwana asifiwe. Una watch, una watch, una watch, unaanza kusikia kasichana kakiwika chini ya blanketi. Ni kama
kakiwika na kako peke yake na kamejifunika blanketi usiku.
Mama anaweza, mtoto ni nini? Ah, mama, nilikuwa naomba. Nilikuwa nafanya ibada, nilikuwa naomba mama, nimemaliza maombi. Bwana asifiwe.
Unapata mtu ndio unalala asubuhi ukiamka umejichafua na unatembea
unasema Yesu ni Bwana. Ndio ni Bwana, lakini si bwanako.
Haleluya. Haleluya. Ni kwa maana kizazi kile tunakaa tunahitaji kuambiwa ukweli tuende mbinguni. Wapendwa, tumeambiwa receive na hatujawahi pokea. Tutapokea lini?
Amen.
Hallelujah. Amen. Pokea, receive, I receive. Unachukua kiti, unainua, lakini kuna roho lesbianism inakusumbua. Utapokea aje? You need to be delivered ili upokee vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Let me tell you this. Unapata wewe unajua kuhesabu siku. Leo naongea vibaya, mnisamehe. Pastor, mimi najua calculator kangu kanakujanga hivi. Ama pastor, najua kutumia kitu ili ni avoid STD, sexually transmitted disease. Lakini what you get is
sexually transmitted demons. Kile unapatanga ni sexually transmitted demons. Ndio utapata hiyo mgonjwa ni sawa, lakini maroho ambayo hubebana na sex unayapata.
You are a candidate of deliverance.
You are a candidate of deliverance. Bwana asifiwe. You are a candidate of deliverance. Bwana asifiwe. Naambia pastor, najua kutumia protection na kuwekea tick mara 10, lakini hiyo roho hauwezi ukaizuia. Ni kwa maana spirit inazuiangwa na spirit. Ndiposa nimekuja nikuombee, hata kama uko chini ya mapepo, Bwana akakufungue huru. Ukitembea unatembea mtu huru, ukitembea unatembea mtu ambaye amebarikiwa, ukatembea mtu ambaye ameinuliwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Asifiwe. Watu wamebeba maroho. Unaona msichana ni mrembo lakini haolewi. Lakini yule ana sura anaolewa.
Unaangalia msichana hivi
Nasema, uliolewa aje?
Ni kwa maana ukimwangalia sio candidate ya kuolewa. Wewe ni mrembo lakini uolewi. Kuna maroho umebeba. Bwana asifiwe. Mwanaume akikukatia anaona
Four men in the spirit.
Anakukataa.
Sema pastor, mimi nakatiliwa na wanaume. Unanunua makeup, unaweka makeup kilo 1.
Makeup haitakusaidia uolewe. Hata uweke kilo 10 ya makeup haitakusaidia uolewe. Mpaka ukafunguliwe, mpaka ukakombolewe, hapo ndio utaolewa automatic.
Hallelujah.
Unavaa nguo fupi, unajipaka marashi wa kufuate. Na wakufuati ni kwa maana wakikuangalia wanaona wasa
20 mbele yako. Sema, tunakufuata aje?
Sitaogopa kuchapa. Wanapata wasa 20 mbele yako.
Amen.
Wanasema we, wacha tukuondokee. Unapiga ndimi, unaleta sadaka ni kuombea uolewi, mpaka na kutafutia mtu akuoe na akuoi, lakini mpaka ukakombolewe. Hapo sitakutafutia, hapo utakuja uambie baba, masaa ya kuolewa yamefika, na automatic Mungu anakupea mzee.
Amen.
Sifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Others are regretting. Hii ndo niliingiaje? Hii niliingiaje? Bwana asifiwe. I was telling my son, if you are under me, you never mess about marriage. Nitakwambia huyu usioe, sitaongea.
Nitakwambia huyu usioe, achana na yeye ni kisirani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mmoja akakuja hapa akaniletea,
Aliacha kanisa. Sitamtaja jina, aliacha kanisa.
Kaletea mwanaume, nikaangalia mtu,
Nikamwambia my daughter, huyu unataka kuoa atakuumiza. Kaenda akaniandikia message akaniambia, pastor, na wewe ukanioa, ulitaka niolewe na nani? Nikamwambia nilikusaidia kama baba.
Alikuja hapa akiwa na mimba, akiwa ameachwa. Ananiambia pastor, niliachwa. Nikamwambia hata mimi nilikuacha. Enda. Bwana asifiwe. Ni kwa maana we need deliverance. We need the truth to go far.
Bwana asifiwe. Watu wanataka uongo. Bwana asifiwe. Kwenye huduma hata tubakia wawili.
Hata tubakie wawili. Sitaibadilisha ujumbe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa maana wapendwa, kanisa, they are not preparing
the body for Christ.
They are not preparing for the coming of God. Wako hapo juu ya pesa.
Mimi sitaki pesa yenu, nimebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Let me tell you this. Let me tell you this. But when you remember these songs, hiki kitu akianzangi mara moja, kinaanzanga sipata nilifungulia tu BBI nikapata wanaimba. Pata nikachange kila channel kila wakati. Mimi kwangu ni Citizen na akili. Hallelujah. Hallelujah. Na mahubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This are itia wanakila yisa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Kama ni mhubiri, kaa na wahubiri. Hallelujah. Kama ni msichana, kaa na wasichana. Wacha kukaa na mama ameolewa na hujaolewa. Utakuwa na wamama wa wenyewe. Utakuwa na wazee wa wenyewe. Ni kwa maana unataka kufanya vile ambavyo anafanya. Kama utaolewa, tafuta kama ya watu wajaolewa. Mseme tuombe tu, tuombe, tuombe, tuombe ili tuolewe. Acha advice ya wazee. Acha advice ya watu wakubwa ambao watakupea direction.
Kuna mtoto wangu nilikemea. Sitamtaja hapo hapo. Ni mtoto wangu ni mzuri. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama mwenye anakaa na yeye hajaolewa. Huyo mwingine
hajaolewa. Bwana asifiwe. Walipokuja hapa niliambia Mungu, hawa mama wawili wasiingie kanisa. Juu wakiingia kanisa atakuwa marafiki na wao zaidi. Nikaambia Mungu weke limit. Kaniambia
pastor, nimetusiwa.
Ambia Mungu, huyo mama naongezea enmity ili atusiwe zaidi, waachane, ili utukufu ukaonekane.
Amen.
Ni kwa maana kuna watu ukikaa na wao hautawahi barikiwa.
Oh. Hallelujah. Hallelujah. There are some past mimi sana marafiki na wachungaji. Na kama mchungaji naona huyu hatuendi, tunaachana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kama nimebeba mimba ya watu 1000 Ben na nikaa na mtu ako na mimba watu 20, atatoa yangu. Yako atatoa.
Kwa maana yangu ni watu 1000.
Yeye ni watu 20. Hata mtu akipata vyombo kama hizi pastor una vyombo mingi. Kwa maana kama ni kadogo kadogo. Kama umebeba mimba ya mwezi moja, kaa na mtu wa mwezi moja. Hallelujah.
Wrong association.
Hallelujah.
There are people that enter your life changes.
And the life Ya saa hii wacha niongee na Bahati. Bahati, saa hii peleka nyumba ya Uhuru, utakaa hivyo vile umekaa. Hivyo vile umekaa. Ingia kwa nyumba ya Uhuru leo. Pa. Uamke macho upate uko status.